Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimlilia baby mama wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa na nyota kali sana na wamekuwa wakipendwa na kila mtu. Tunaweza kusema Tanasha Donna Oketch amekuwa na nyota ya chips yai, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimchukulia poa sana Tanasha Donna Oketch, lakini at the end of the day tumeona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimake headline kama zote, wamekuwa wakipendwa na watu wote. Amekuwa mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akimotivate sana watu wengi, na watu wengi wamemuona kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wakombozi wa wanawake ambao wamekuja katika jamii na amekuja katika sehemu hii hapa ya muziki ili aweze kusaidia watu. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akijutia sana kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuondoka katika mikono yake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch angeweza kuwa katika mikono ya Diamond Platnumz, basi ingekuwa ni furaha kubwa sana kwa Diamond Platnumz, hasa yale mafanikio ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiyapata this time. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa akimuumiza sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekuwa akilia sana kwa uchungu kutokana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch, she is very beautiful girl, she is very beautiful female artist in Africa, na hilo hapo lipo wazi sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akimuona uzuri wake, wala si wa kuambiwa, wala si wa kupapasa, wala si wa kuhanya hanya. Kila mmoja amekuwa akiona kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa nacho, na kitu hicho hapo ama jambo hilo hapo ndio kinga kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ameendelea kupata credit nyingi sana, na kila mmoja amekuwa akimheshimu sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile the way yupo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli bana, wamekuwa wakiwa na tabia nzuri, wakiwa na vitu vingi sana ambavyo ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuweza kuwa navyo, na ni ngumu sana kwa mtu maarufu kama Tanasha Donna Oketch kuwa na vitu kama vile pale, na ndio maana Diamond Platnumz always amekuwa akilia kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo hakiwezi kupingika wala hawezi kujizuia, kwa sababu lile ni jembe ambalo kusema za ukweli ameweza kulitupilia mbali, hali ya kuwa yeye alikuwa anachukulia poa, lakini sasa hivi anaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni kweli ni jembe na lakini pia bwana Diamond Platnumz akilia kwa uchungu kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch ni haki yake, kwa sababu you never know kitu gani ambacho alikuwa anakipata kwa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana unaona Diamond Platnumz kila siku amekuwa akilalama, kila siku amekuwa akiandika vimafumbo, mara haunisumbui, mara nini. Haya yote unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akilialia kwa Tanasha Donna Oketch, na hii inaonekana ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ana quality, kwa sababu ukishakuwa na quality bwana lazima uzungumziwe tu, lakini kama hauna quality nani sasa wewe atakuzungumzia hali ya kuwa hauna quality? Vitu vyote ambavyo vimekuwa vikizungumziwa ni vitu ambavyo vina quality, vitu ambavyo vina heshima kubwa sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wana heshima kubwa sana, na ndio maana mpaka wakina Diamond Platnumz wamekuwa wakijilizaliza. Wewe ukiona Simba kama Diamond Platnumz amekuwa akijilizaliza kwa mtoto Tanasha Donna Oketch, ujue kitu hicho hapo sio kitu kidogo kama vile ambavyo wewe unafikiria, bali ni kitu kikubwa sana ambacho kusema za ukweli kila mmoja angetamani kiwe, lakini basi tu. Lakini pia bwana Diamond Platnumz kufunguka yeye kumpenda Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho hiko kinajulikana wazi, wala si kitu cha kuzunguka zunguka. Diamond anampenda Tanasha Donna Oketch, hilo lipo wazi na linajionyesha kabisa. E bana, hapa unajua siku zote hakuna mtoto na kila kitu ambacho kinaonekana kabisa na kila kitu ambacho kinafanyikaga na kila kitu ambacho wewe utahisi kama vile una hide, lakini macho yako tu ukiangaliwa na ukimzungumzia mtu itaonekana kabisa wewe you You fall for someone. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa wamefall kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo bwana, kusema za ukweli ni kitu ambacho Diamond Platnumz anaonekana kabisa kumfall na kumpenda sana Tanasha Donna Oketch, na hilo hapo limeweza kuwekwa wazi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa Tanasha Donna Oketch, yale matukio ambayo yamekuwa akimkabili Tanasha Donna Oketch, ndipo ambapo utaona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch. So bwana, lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kama vile kuzuga, kama vile hawana time na Tanasha Donna Oketch, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz anaonekana kabisa kwamba anajali, lakini pia anakea kile kitu ambacho kipo kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni wajanja sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kama vile ambao tunajua kabisa ni watu ambao wanapenda kununa nuna sana. So lakini tunaona kabisa hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kutuficha kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu actions zinaonekana kabisa, lakini pia zinaonekana kabisa Diamond Platnumz anajali hata yale mafanikio ambayo yamekuwa akiyapata Tanasha Donna Oketch, lakini watu wengi pia wakiamini kabisa inawezekana wala hata hajali, bali tu ni kule kujipendekeza pendekeza kutokana na Tanasha Donna Oketch kupata mafanikio makubwa sana ambayo yamekuwa kama vile yamemsurprise na kuonekana kama vile akidata kutokana na mafanikio ya Tanasha Donna Oketch. So Diamond bwana lazima amheshimu tu Tanasha Donna Oketch Norway, hata kama atakuwa yeye anapinga anafanyaje, lakini ni watu ambao wameweza kutoka mbali sana, na ndio maana Diamond Platnumz kama vile anampigia magoti Tanasha Donna Oketch arudi kwake. Vitu vingi sana vimekuwa vikiongelewa, na hii yote haviongelewi tu kwa sababu bali tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo watu hawa hapa waliweza kupasi katika maisha yao, waliweza kupitia, na kila mmoja hajaamini kabisa kama watu hawa hapa wangekuja kuterminate, lakini ndio hivyo imeshatokea tena, no way out. So lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa bado kumpenda na kumkubali Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndicho ambacho watu wengi kimekuwa kikiwapa wazimu sana, na wakiamini kabisa Diamond Platnumz kama akituliza akili yake ama angetuliza akili yake kwa Tanasha Donna Oketch, basi angekuwa amepata bonge moja la mwanamke ambaye kusema za ukweli angeweza kulea familia yake, angeweza kuenjoy, angeweza kufurahia familia yake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kama mwanamke ambaye hana mambo mengi vile. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umefuatilia habari yetu hii hapa mwanzo mpaka mwisho, na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kimehappen. So tu ni kusihi kwamba ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote kile ambacho unahisi kabisa kinaenda against au kipo sawa kabisa kutokana na issue hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz au na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. So unaweza pia kulike, lakini kushare, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.